Habari ya siku ya leo, nimependa nikupatia assignment wewe ambaye ni mwanafunzi wangu unayenifuatilia, ambayo itakusaidia kuweza kutengeneza msingi wa namna ya kuweza kupiga gitaa katika ubora. Sasa nimegundua kwamba wanafunzi wengi wanakwama kwenye eneo la kufanya picking au strumming kwenye mkono wao wa kulia huku. Mkono wao wa kulia ndio wanashindwa kufanya either kama ni picking au ni strumming. Tunaofanya hivi tunafanya strumming. Hii ni ufunguo wa A huu hapa, ambao ndio hii hapa. Unashika hivi ni A hii. Sasa mimi huwa naishika tu hivi inakuwa rahisi kwangu. Sasa kufanya hivi tunasema unafanya kitu kinaitwa strumming. Sasa leo nataka ujifunze namna ya kufanya finger picking, kwa maana yake lengo langu kutengeneza melody kama hii. Najua huku kwenye mkono wako wa kulia sio shida. Ni issue ni mkono wako wa kushoto, namna ya kuweza kutengeneza hizi arpeggios za kupanda na kushuka, kwa maana sasa huku nakamata A suspended 2. Wakati nikamata huku A suspended 2, huku nafanya 5 4 3 2. Kwa hiyo hii kinapiga nyuzi tatu, alafu hii kinajibu kuanzia chini. Kwa hiyo nataka ujifunze namna ya kufanya hizi arpeggios. Okay, kwa hiyo tunakuwa sasa A sus 2 hiyo, B sus 2, yani natamani tu uweze kujua namna ya kuweza na ipo nyingine ya nyuzi tatu tu. Ujifunze. Nataka ujifunze namna ya kufanya zile, kwa mfano major chord pattern, kwa maana ya 1 4 alafu 1 alafu 5. Sasa uweze kunipigia arpeggios kwa kuchambua picking. Kwa mfano, angalia.
Ta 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 ta. Ta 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 ta. Okay, zoezi langu la leo ni namna ya kuweza kutengeneza arpeggios kwa vidole. Nikutakie wakati mzuri, endelea kunifuatilia, lakini endelea kujifunza muziki pamoja nami. God bless you.